Sana Florian, hongera sana. Na tunakwenda kulianza zoezi letu la utoaji wa tuzo, na tutaanza kwanza na medali, na watakaokuja hapa mbele kuweza kutoa medali hizi kwa wenzetu nitawataja hapa, nikikutaja samahani, naomba tusimame hapa ili tuweze kuanza zoezi letu. Nimeambiwa kuna wawakilishi wa wananchi humu ndani, mwakilishi wa Yanga, kuna mnyama mkali, mwakilishi wa Simba, tuna mtu wa Wizara ya Afya. Kindly naomba nikikutaja ili tuweze kidogo kurahisisha muda, tuweze kufika hapa mbele. Karibuni. Mwakilishi wa Yanga, mwakilishi wa Simba, Wizara ya Afya, Dr. Helen, tuna Professor Janabi, tuna mwenyekiti wa bodi ya hospitali ya Muhimbili Dr. Helen Sakoro, tuna mgeni rasmi wetu na tuna Florian.
Sasa ukisoma mtu sasa kama Dr. Helen yupo, Dr. Helen yupo.
Nitasoma pale na. Okay, tungejipanga kidogo kwa level yetu ya seniority. Kindly ningeomba nisaidie tusogeze hii podium kidogo hivi.
Shika vizuri.
Akitoka Bruno Njonjo, ajiandae Sabita Mzava. Makofi mengi. Yes. Okay. Hawa wote wanatokea hospitali ya Muhimbili na wamekuwepo hapa pia, walimhudumia Professor Jay, na si yeye tu, wamehudumia na Watanzania mamilioni kwa mamilioni. Mpongezi nyingi sana.
MC,
Karibu Bruno Njonjo.
anatakiwa ni nani anayemvisha? Nani anayemvisha?
Mgeni rasmi. Mgeni rasmi ndiye atamvisha tuzo hizi, hii medali. Maana tunaanza na medali alafu baadaye tutakuwa tuna awards. Mgeni rasmi.
Rasmi ni nani? Taje nani? Ajue.
Nishamsahau hata jina. Tayari Bruno. Sabita Mzava, Emmanuel Msulika. Tuwapigie makofi tafadhali. Evangelina Mtaoba. Karibu sana. Okay, Ahependo Mpaya akijiandaa akifuatiwa na Robert Francis Kampambe. Akijiandaa Margaret Edward Matiku.
Na akishavalishwa medali atashika mkono na mgeni rasmi kwa wanaokuja.
Okay. Catherine Chinuku, Amina Kifanga, Sada Masala. Nikikutaja wewe njoo tu ambaye kama ulikuwa umeanza.
Wakishavishwa wana pose kwa picha pia, wasiondoke tu chap.
Jamani, ukishavishwa medali yako kidogo una pose kwa picha wakati unavishwa vizuri ili tupate picha nzuri. Yes, tuna Amina Kifanga, Sada Masala, Shaban Suleiman na Sabina Vincent Kayombo.
Hongereni sana wahudumu wetu wa afya wa hospitali ya Muhimbili. Kwa niaba ya Watanzania wenzetu wote tunasema asante sana. Sasa tunaingia katika kipengele cha awards, na miongoni mwa ambao wako hapa mbele nao watapewa awards. Sasa ili kidogo tuweke utaratibu vizuri, kuna ambao tungewaomba warudi kwa sababu na wenyewe watapewa awards. Yes, tuna Professor Janabi, tuna Madam Helen Sankoro, tuna ni hao hao. Tuna Wizara ya Afya, tuna Wizara ya Maji, watapata tuzo. Kwa hivyo yes, kwa tutakuwa tumebakia na mgeni rasmi na mwakilishi wa Professor Jay Foundation.
Na mtu wa Simba pia hayupo wapi?
Yeah. Na mtu wa Simba naye. Okay. Sawa.
Sawa, naomba nikusaidie. Naomba nikusaidie. Nipe karatasi. Naomba nisaidiane na MC kwa ajili ya kuratibu hili zoezi la kutoa tuzo. Nikuombe mgeni wetu rasmi kutoka ofisi ya mganga mkuu wa mkoa usogee katikati kabisa. Yes, msogee katikati kabisa. Yes, hapo hapo. Kwa hiyo tutawaita watu ambao watapewa humanitarian award leo kutoka taasisi ya Professor Jay Foundation kutokana na mchango ambao wameuona kwamba wanafaa kupewa tuzo ya utambuzi kutokana na michango mikubwa sana ambayo wanaitoa kwenye jamii. Nami kwa kushirikiana na MC huyu nitaomba niwaite ambao wameteuliwa kupewa tuzo hizo kwa utaratibu ufuatao. Tutaanza na wa kwanza, anaitwa Hugo Domingo. Tafadhali kama upo tuone ulipo. Hugo Domingo. Naona labda atakuja, atajiunga nasi baadaye. Anayefuatia ni Dorcas Catering Services, kama upo tafadhali. Okay, naona naye bado hajafika.
Huyu alipewa maelekezo kwenye hizi dots hawajafika, wanachelewa.
Sawa. Na Excellent International tafadhali.
Anza na
Okay, upo. Ninaomba tumpigie makofi, naomba uje hapa mbele. Utapewa tuzo yako na utasheki mkono na mgeni rasmi na ushike tuzo yako sasa, usimame hapo katikati kwa ajili ya picha ya pamoja. Mwakilishi wa Professor Jay tafadhali, inabidi ukae upande ule wa kulia wa mgeni rasmi. Nafikiri picha tayari. Asante sana. Naomba sasa nimuite tena mwakilishi wa ACT Wazalendo tafadhali, kama upo.
sema mtu akipewa tuzo aitwe hapa azungumze kidogo, dakika moja.
Tunao watu wengi sana, tuna watu zaidi ya 20.
ACT ACT hawapo.
Tutatoa nafasi ya vote of thanks pale mwishoni. We will select, tutachagua. Tumuombe mwakilishi wa ACT Wazalendo kama yupo. Naona hajafika. Mwakilishi wa Chadema, ninaomba ukae upande wa kushoto. Mwakilishi wa Chadema tafadhali, na ushike tuzo yako usimame katikati hapo. Asante sana. Alafu tunakushukuru sana, asante. Mwakilishi wa GLAC Group Tanzania Limited tafadhali kama upo. GLAC Group Tanzania Limited, naona hajafika. Lincoln Pharmaceutical tafadhali kama upo. Hajafika. Joan JJ Farmers kama upo. Joan JJ Farmers tafadhali. Asante Joan JJ Farmers. Anafuatia Baraka Dialysis. Asante. Ajiandae Simba Sports Club. Baraka Dialysis tafadhali.
Naomba Simba usubiri kidogo ili tupate picha ya Baraka Dialysis. Asante. Haya, tuna Simba Sports Club tafadhali. Asante sana, asante sana.
Mimi ningependa kuzungumza.
Karibu.
Unajua nilivyomuita Ruta pale nilimweleza hivyo. Hiki kitu sio kidogo, hakifai kwenda kwa uharaka uliopitiliza vitu vya msingi kabisa. Leo ni tarehe 14 mwezi wa pili, tunaita Valentine's, si ndio? Lakini nadhani haya ni matumizi sahihi ya kupitiliza ya tarehe hii. Madaktari ni mara chache kwa kazi yao hawaruhusu kujitangaza. Tusipowasemea kwenye matukio kama haya tunawakosea haki na si halali. Ndio maana mimi nikasema tuzungumze na tuseme. Tunawashukuru sana kwa kazi kubwa mnaoifanya. Madaktari na wauguzi ni mashujaa wakubwa sana wa nchi hii, ambao mara nyingine hatuwapi uzito wanaostahili. Cha pili, nimefurahishwa sana leo na elimu iliyotolewa hapa. Niseme wazi, mimi mwenyewe nilikuwa sijui kama evaporation inaondoa nutrients kwenye mboga za majani. Ni elimu kubwa inatolewa hapa. Hili ni jambo kubwa kupitiliza. Mimi niwashukuru sana, na ndio maana niliomba nizungumze ili nitoe shukurani kwa madaktari, matibabu na Prof Jay Foundation kwa wazo hili lililo bora sana linalofanyika kwenye siku mwafaka kabisa. Asanteni sana.